Wewe mbona tunashtuana hivyo?
Mimi mwenyewe napenda michezo ya kujificha.
Mbona ghafla umepotea? Ulikuwa umeenda wapi?
Ungekuwa wewe ungebaki hapa.
Sawa.
Hivi baba, kaka Brian sasa hivi ana matatizo gani? Maana amekuwa ni mtu ambaye akija hapa anakuulizia wewe tu. Akishaambiwa haupo, anaondoka, hata hahitaji kujua hali za hapa nyumbani.
Shani, Brian kuna magumu sana anayoyapitia na ndio maana yuko vile.
Ni matatizo gani hayo baba? Maana mi hali inaniumiza, sijawahi kumzoea kakaangu akiwa hivi.
Usiwe na wasiwasi, ukifika wakati utayajua tu, lakini amekwama.
Sawa, na mimi namuombea Mungu amrudishe katika hali yake ya zamani. Sijamzoea kabisa kakaangu akiwa hivi.
Hilo ndio kubwa. Hata mimi pia namwomba Mungu.
Sawa baba, mi natoka naenda kwa kina Vishi.
Sawa, chakula umeshaandaa ndani?
Ndiyo, kipo mezani tayari.
Basi hakuna shaka, lakini usikawie kurudi.
Sawa.
Heshima yako mzee wangu.
Marhaba. Vipi,
Niko salama. Mguu wa kwako.
umekuja kwa swala lile lile au kuna swala lingine?
Swala lile lile.
Ah, basi sawa, itabidi unisubiri, kuna mahali kidogo naenda, lakini sitakawia kurudi. Usitoe mguu wako hapa mpaka nitakaporudi.
Sawa.
Mideko. Mideko. Mideko.
Pole sana mwanangu. Najua una changamoto katika ndoa yako. Na sio ndoa yako tu, una changamoto hata katika maisha yako. Ila sasa hayo yote yanatokea kwa sababu wewe una vitu vya watu. Ukikubali kuviachia hivyo vitu vya watu, sidhani kama haya yote yatatokea.
Mama, mbona mimi sikuelewi? Ni vitu gani hivyo?
Huwezi ukanielewa, lakini unafanya makusudi. Najua hivyo vitu wewe unavijua. Una vitu viwili ambavyo wewe vinakusumbua sana. Vinakufanya mpaka unakosa amani katika maisha yako. Lakini laiti kama hivyo vitu ungevirudisha, usingekuwa unapata matatizo kama haya. Fanya uvirudishe hivyo vitu.
Mama, kiukweli unanichanganya na nashindwa kukuelewa. Katika maisha yangu sina kumbukumbu kama nina vitu vya watu. Na sijawahi kuchukua kitu cha mtu kabisa wala kudhulumu. Sielewi.
Sawa, itakuwa vizuri kama ushauri wangu utaufanyia kazi.
Huyu mama ni nani? Na kwa nini anaongea vitu ambavyo sivielewi? Mbona ananichanganya? Na hivi vitu vinavyotokea mbona sivielewi?
Mimi bado sipo sawa baba, kutokana na mazingira ninayoishi sasa hivi. Nafikiria kumwacha mke wangu kwa sababu naona tukiendelea kuwa hivi tutafikia hatua mbaya zaidi.
Brian, kumwacha mkeo sio suluhisho. Na mara nyingi unapoacha mke inabidi uwe na sababu. Sasa basi, mimi nilikuwa nataka kujua unamwacha mkeo kwa sababu umeshindwa kumfundisha au umekata tamaa naye?
Kiukweli baba, kila uchao afadhali ya jana. Yaani mimi sasa hivi simtaki kabisa.
Sawa? Basi kama ni hivyo, itabidi taratibu mzifuate.
Sawa. Taratibu mimi nitazifuata zote. Na nitafuata taratibu zote kama nilivyofanya taratibu za kwenda kumchukua na kumuoa. Vipi? Shani yupo ndani?
Shani ametoka kidogo, lakini hata kawia kurudi. Kama unajisikia njaa, wewe nenda ndani tu kapakue chakula, kipo kingi sana.
Mimi hata sina hamu ya kula mzee wangu. Watu niende kwa mshikaji wangu yule rafiki yangu Kipengere nakwambiaga. Je, nikaongee naye tu, kuna maswala nataka nijadili naye.
Sawa? Kama ni hivyo, basi ruksa, wewe unaweza kwenda.
Ah, sawa baba.
Kama kazi itakushinda, niambie mimi nijue nini cha kufanya. Nikubadilishie watu, kwa sababu naona ni kazi rahisi sana kwenda kuchukua vile vitu. Ila mwenzako anachothamini ni koti lake tu. Amesahau kama kuna kitu cha umuhimu sana tunachokihitaji kwa yule binti. Ndio kitu ambacho kimetufanya tukufungulie mlango na sisi tuje huku. Lakini naona baada ya kufika huku amekuwa mpuuzi kabisa. Kama na wewe kazi itakushinda, toa taarifa mapema ili nijue usiku wa kesho nitafanya kitu gani.
Hapana, mimi kazi haijanishinda. Ila naomba muda, nipe siku mbili tatu. Nitaweka kila kitu sawa.
Sawa, haina shida.
Mama, mimi kusema ukweli, yule mwanaume nimemshindwa.
Yaani wewe na mwenzako msianze kuletea utoto wenu hapa.
Kila siku kupaniki ovyo ovyo. Mara kaondoka na funguo.
Mpaka anaondoka na funguo, wewe ulikuwa wapi? Au yeye kaanza kuondoka na funguo kuanzia lini?
Ni leo tu.
Wewe na mke wako kuna balaa mnalitafuta. Huwa sipendi kushare na mtu yoyote, hasa ni binadamu. Naomba urudishe ile koti ulipoitoa.
Mwenzio kaja hapa kaongea pumba pumba zake alafu akaondoka.
Mama, yule mwanaume amezidi. Mimi nimechoka.
Kama umemshindwa, fuateni taratibu. Wewe hujachukuliwa hapa kama punda. Kuna taratibu zilifanyika ndio maana ukachukuliwa hapa. Alafu wewe tulikuuliza mara mbili mbili. Hatujakulazimisha kuolewa, ulikubali wewe mwenyewe. Sasa ni kitu gani kinachokufanya ufikie hatua hiyo? Bila shaka wewe utakuwa ndio ulomkosea mwenzio. Unatakiwa urudi, mkae chini mzungumze ili mambo yaishi.
Nakupa masaa haya, la sivyo balaa litakukuta zito sana.
Karibu.
Habari.
Salama, vipi?
Mume wako yupo kwenye matatizo. Tena anaelekea kupata matatizo makubwa sana huko mbeleni.
Yupo kwenye matatizo au ndio anaenda kumtokea matatizo? Mbona sikuelewi? Na wewe ni nani? Mbona sura yako sio ngeni? Tuishie kuonana eh?
Kwa sasa mume wako yupo kwa rafiki yake. Zingatia kitu cha kwanza nilichokuambia. Yupo kwenye nini? Kwenye matatizo.